Toka mwanzo ya uumbaji, Baba uliona Tanzania. Toka mwanzo ya uumbaji, Baba uliona Tanzania.
Na chuo chetu ni mojawapo ya vituo hatamizi 12 ambapo vilipokea vijana kwa ajili ya programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, kwa Kiingereza tunaita BBT. Programu hii lengo lake ni kuwawezesha vijana kuweza kujihusisha katika kilimo na kubadilisha mtazamo wa vijana wengi na waweze kufanya kilimo zaidi. Kwa hiyo katika kituo chetu tulipokea vijana wapatao 109, ambao vijana hao wanawake ni 38, wanaume ni 71, na vijana hao walifika katika kituo chetu mnamo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu, na mpaka hadi sasa vijana hao wameshakaa almost miezi mitatu na kama wiki moja hivi.
Na wamekuwa hapa chuoni na tupo nao mpaka sasa, na wamekuwa wakijifunza mambo mbalimbali yanayohusu uzalishaji wa mazao mbalimbali kama vile mazao ya alizeti, mazao ya ngano, soya, maharage, mboga mboga. Lakini katika kilimo biashara kuna filosofia ambayo tumekuwa tukiitumia ni ile ya kwamba unapaswa kuanzia sokoni alafu unamalizia shambani. Kwa hiyo lazima kwanza ujue soko linahitaji nini kabla hujaingia shambani, na vijana hawa tumekuwa tukiwafundisha hivyo. Ni matarajio yetu kwamba vijana hawa baada ya kuhitimu watakwenda kufanya kazi nzuri katika kilimo na wanaweza wakaweza kuajiri hata wenzao pia.
Ambayo tayari kwa hii miezi mitatu kama na wiki moja ambayo wamekuwa hapa tayari wameshajifunza sayansi ya mazao ya kilimo, lakini pia wamejifunza habari ya kilimo biashara, wamejifunza habari ya kujitambua pamoja na uzalendo na maadili katika nchi yao. Lakini mafunzo mengine tunaona kwamba wamejifunza habari ya vikundi pamoja na ushirika. Tunaona kwamba vijana wanapoungana kwa pamoja ni vizuri wakaungana pamoja kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja na kutafuta masoko kwa pamoja. Lakini wamejifunza habari ya ujasiriamali, mambo ya fedha, na zaidi ya hapo sasa wamejifunza habari ya elimu ya mazao ya bustani. Na kwa sasa vijana hawa tayari wameshaanzisha hizi tunaita ni demo plots, kwa maana ya mashamba ya mfano katika chuo chetu cha kilimo Uyole, na tumekuwa tukiwafundisha kwa maana kwamba sisi walimu, wakufunzi wote wameshirikishwa kwa ajili ya kuweza kuwafundisha hawa vijana hawa, na tayari tumeshaona matunda, wamezalisha mazao mbalimbali yakiwemo soya, yakiwemo mazao ya alizeti, mahindi, viazi, maharage. Pia wamezalisha mazao ya bustani kwa ujumla wake.
Na walipofika walianza kuandaa shamba lao ambalo tulikuwa tumeliandaa kwamba hili ni shamba maalum kwa ajili ya vijana wa BBT. Shamba letu hili lina ukubwa wa hekta 1 na tuliligawa katika sehemu zipatazo 5 ili waweze kulima mazao mbalimbali ya kujifunza. Tukianza na zao la kwanza kabisa hili linaloonekana hapa ni zao la soya. Zao hili baada ya tarehe 22 mpaka 29 kufanya maandalizi ya kulima na kusawazisha shamba likawa tayari kwa kupanda. Kwa hiyo tulipanda tarehe 30 mwezi wa 3. Na zao hili la soya ni zao jamii ya mikunde ambalo kwa sasa hivi lina uhitaji mkubwa sana sokoni. Matumizi yake makubwa ni kutengeneza vyakula vya mifugo, lakini pia kwa ajili ya kutengenezea vyakula vya lishe.
Kwa upande wa vyakula vya mifugo ni kama mbadala wa dagaa. Dagaa zilionekana zifanyi vizuri tena kwa sababu zinasababisha magonjwa kama ya typhoid, lakini soya ndio imekuwa mbadala na ina kiwango kikubwa sana cha protini ambacho kinalingana na dagaa, lakini haina madhara hiyo ya kusababisha magonjwa kama ya typhoid na nini. Lakini kwa binadamu ukisikia wanatengeneza unga wa lishe, basi soya ni component muhimu sana katika unga wa lishe kwa ajili ya watoto, lakini hata kwa mtu mzima tu kwa ajili ya kujenga afya.
Ambapo jukumu letu la kwanza kabisa lilikuwa ni kubadilisha mtazamo kama nilivyosema, watoke kwenye ule mtazamo ya kwamba kilimo hakilipi, kilimo ni cha wazee, na wao kama vijana kuweza kujihusisha na kilimo. Kwa hiyo tuliweza kubadilisha mtazamo wa vijana hawa, na vile vile pia waliweza kujifunza mambo mbalimbali, na ikumbuke ya kwamba mambo haya ambayo walikuwa wanajifunza ya kuhusiana na kilimo, 20% yalikuwa ni mafunzo kwa nadharia na 80% ni mafunzo kwa vitendo. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo wamejifunza ni pamoja na jinsi ya kuweza kulima mazao mbalimbali. Kwa hiyo tukaweza kuandaa demo plots za mazao mbalimbali,
Hima wa Tanzania shibe, hima wa Tanzania shibe, hima wa Tanzania tutafute lishe. Tujenge Tanzania yetu, tudumishe amani yetu, tuijenge Tanzania yetu, tudumishe amani yetu, tuijenge Tanzania yetu, tudumishe amani yetu, tuijenge Tanzania yetu.
Zao hili ambalo tumepata faida ya kujifunza tukiwa katika kituo hiki cha MATI UYOLE ambayo ni malisho. Hii zao lina asili, limetokea Afrika Kusini na jina lake ni Rhodes, kwa Kiswahili tunaita mkekundu. Hili zao lipo kwa ajili ya malisho ya mifugo, hususan ng'ombe na mifugo kama mbuzi na vitu kama hivyo. Hili zao tumelipanda hapa, lakini lina vipimo vyake kwa ekari, lina specification zake. Kwa mfano kwa ekari moja unaweza ukapanda mbegu kilo 4, lakini kwenye mavuno tunavuna vitu viwili kwenye hili zao. Tunavuna mbegu ambazo ni vichwa, kwa mfano kama hizi hapa ni moja, pia unaweza ukavuna kwenye hili zao, lakini pia tuna mavuno ya pili ambayo ndio nyasi yenyewe malisho. Na kwa ekari moja kwa hizi mbegu unaweza ukapata kilo 120 mpaka 130, lakini kwa malisho, kwa maana kwamba nyasi, unaweza ukavuna tani 1.5 mpaka tani 2 kwa ekari. Upana wa soko hili zao na lina soko kubwa sana, na mpaka sasa hivi ni zao ambalo halijabahatika kuenea sana, na ndio kwanza linaanza kushika soko. Kwa mfano kama kituo hiki cha MATI UYOLE tulivyoelekezwa, mpaka sasa hivi wameshika oda mpaka za misimu miwili mpaka mitatu mbele. Ni kwa vile ambavyo halipatikani. Nazungumzia kwa upande wa mbegu, lakini kwa upande wa malisho soko ni kubwa sana, kwa sababu wafugaji siku hizi wamekuwa na changamoto sana kupata sehemu za kufanyia malisho. Na kama nilivyoelezea awali, hili zao lina asili ya kuwa na protini nyingi sana. Kwa hiyo mfugaji analipenda na kulihitaji kwa kiasi kubwa, kwa sababu lina manufaa sana kwenye ongezeko la maziwa kwenye mifugo. Limefika hapa linakubali kwenye, tumefundishwa kwamba linakubali kwenye ekolojia ya baridi, linaweza kukubali kwenye ekolojia ambayo ina mchanganyiko wa baridi na joto, lakini pia hata maeneo ya joto linakubali. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni zao ambalo linaweza likapandwa mahali popote, na uzuri ukishalifanyia mavuno ni zao ambalo ni rahisi sana kusafirisha. Kwa hiyo unaweza ukapanda sehemu tu hata ambayo hakuna wafugaji, ila kulingana na upana wake wa soko unaweza ukalipeleka mahala popote pale.
Hii chia seed ni zao ambalo linalimwa katika bustani na linavunwa mbegu. Ili chia seed katika kuanzia upandaji mpaka uvunaji linachukua siku 120 mpaka linapovunwa. Nimenufaika kwa vitu vingi sana. Inaongeza lishe ya mwili, inaondoa sumu mwilini. Tatu, kwa wale wagonjwa wa visukari inapunguza sukari au kuondoa kabisa.
Pia inaondoa mafuta, kuna wale wanene unakuta mtu ni mnene, inaondoa mafuta mwilini. Itaninufaisha kwa matumizi ya kawaida, pia hata kwa biashara. Mpango wangu baada ya kupata mafunzo hapa, kwanza nitawanufaisha vijana wengine, kwa sababu huko tunakoenda kuna mashamba ambayo tutapatiwa. Kwa katika mashamba yetu tutakayopatiwa, nitatenga eneo kwa ajili ya kulima ili zao la chia seed. Pia nitawafundisha vijana wenzangu, nitawapa elimu na pia nitatoa ajira. Sijanufaika kwa chia seed peke yake, nimenufaika kwa mazao mengi mengi, kuanzia elimu ya uandaaji wa shamba, uandaaji wa upimaji wa udongo, upandaji wa nafasi na nafasi kwa ajili ya mazao mbalimbali kama vile mahindi, ngano, maharage, kuna vitunguu na mazao mengine kadha kadha. Mazao niliyochagua mimi kama mimi nimechagua mazao matatu. Nimechagua mahindi, nimechagua maharage, nimechagua na zao la bustani kama chia seed.
Toka mwanzo ya uumbaji, Baba uliona Tanzania. Toka mwanzo ya uumbaji, Baba uliona Tanzania, na ukaipendelea, ukaijaza amani, upendo na furaha. Tanzania, Tanzania, na kufananisha na kisiwa fulani kilichoumbwa kwa namna ya kipekee. Tanzania, Tanzania, na kufananisha na kisiwa fulani kilichoumbwa kwa namna ya kipekee. Uso wako umeipamba dunia, una mvuto sana. Tanzania mvuto yenye uoto asilia. Tanzania mvuto yenye uoto asilia. Kwa wageni mbalimbali wanavutiwa Tanzania. Yeah. Umetukuzwa na Mungu. Yeah. Umetukuzwa na Mungu. Yeah. Umetukuzwa na Mungu. Yeah. Umetukuzwa na Mungu. Ni wewe mwenye viongozi bora wanaofanya kazi kwa weledi mkubwa, na pongezi zangu nampa Rais wangu anayetaka tufanye kazi sawa sawa na neno lako, anayetaka tufanye kazi sawa sawa na neno lako, asiyefanya kazi na asile. Hima wa Tanzania shibe, hima wa Tanzania shibe, hima wa Tanzania tutafute lishe. Tanzania yetu, tudumishe amani yetu, tuijenge Tanzania yetu, tudumishe amani yetu,
Hapa unaoliona nyuma yangu ni shamba la BBT. Kwa hiyo kutokana na programu iliyoanzishwa na Mama Samia chini ya Waziri Bashe, ili shamba ni bustani ya mboga mboga iliyoanzishwa na vijana wa BBT kwa ajili ya kujifunza ni namna gani tunalima kilimo cha bustani kwa faida. Mazao tulionayo hapa ni spinach, Chinese, cabbage, beetroot, nyanya pamoja na pilipili hoho. Mboga mboga hizi tulizianzisha kwa kuzianzisha kwenye vitalu na nyingine tulizipanda moja kwa moja. Kwa mfano spinach na Chinese tulizipanda kwa kupanda moja kwa moja shambani, na kwa upande wa nyanya, pilipili hoho tuliziandaa kwa kuzianzisha kwenye kitalu kwa kutumia vitalu vya kisasa ambazo ni tray. Pia tuna zao ambalo linapata umaarufu kwa sasa hivi la aina ya beetroot. Zao hili linapata umaarufu kwa sababu ya sifa zake za kuweza kuongeza damu, lakini na kuwasaidia watu wenye matatizo ya pressure. Unaoona pia ni vijana wetu wa BBT ambao waliletwa na Mama Samia kwa ajili ya kujifunza kilimo biashara, wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi ya namna ya kuhudumia bustani. Kwa kuwa huu mradi lengo lake ni kwa wawezesha vijana waweze kupata elimu ya kilimo. Hivyo Mama Samia chini ya Waziri Bashe alitoa pembejeo za muhimu zote ambazo zinahitajika kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi kwa wakati. Hivyo hatukuweza kupata changamoto katika kujifunza. Kutokana na zile pembejeo tulizozipata kwa wakati, tuliweza kuwafundisha wanafunzi na walikuwa wanatoa ushirikiano katika kujifunza, hasa ni katika zoezi la kupanda na kuandaa shamba. Hivyo elimu ya kilimo wameipata kwa 100%, na pia tunaamini vijana hao wataenda kutekeleza dhamira ya BBT na wataweza kuifikia ile target ambayo imewekwa na Waziri Bashe kuwa vijana wajihusishe na kilimo na kuona faida ya kilimo. Na nadhani kaya nyingi maskini zinazotegemea kilimo zitainuka kupitia mradi wa BBT, kwa sababu kutokana na uzoefu wangu niliokuwa nao, wakulima wengi hawajifunzi darasani, wanajifunza kwa kuona. Kwa hiyo watayaona matokeo yatakayotokana na BBT, wakulima wengi watainuka.
Kwa hiyo vijana hawa wanakaribia kumaliza mafunzo yao, ambapo programu ni miezi 4. Kwa hiyo muda si mrefu watamaliza mafunzo haya, na tunatarajia lile lengo ambalo ni kuongeza mchango wa kilimo, sekta ya kilimo katika pato la taifa, katika ile agenda 1030 litaweza kutimia. Vile vile pia katika programu hii, mbali na mafanikio haya ambao vijana wameyapata kuweza kubadilisha mtazamo na kujifunza elimu ya kilimo, na baada ya mafunzo haya wataenda pia kufanya wataenda kupata zile blocks mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo.
Tuko vijana 109. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujali vijana na kutupa fursa hii ya kilimo ambayo imekuja na mtazamo chanya katika sekta ya kilimo, kwa sababu vijana wengi tulikuwa tunachukulia labda kilimo ni cha watu wasiosoma, ni cha watu wa hali ya chini, lakini kupitia hii program tunaamini kwamba kilimo kinaenda kuwa mkombozi kwa vijana wengi. Sisi hapa wana BBT wa MATI UYOLE tumepata elimu hii kuanzia uandaaji wa shamba mpaka kufikia hatua ya mavuno kama mnavyoona mashamba yetu. Lakini kupitia elimu hii tuliyoipata, tunaamini mama yuko na vijana sahihi ambao wanakwenda kuitekeleza ajenda 1030 kwa kishindo. Tunaamini mafanikio makubwa katika kilimo, na kupitia kilimo kitapunguza idadi ya vijana wanaokosa ajira. Lakini pia ule mtazamo kwamba vijana akisoma hawezi kulima, hawezi kufanya shughuli za shamba, kupitia elimu hii tunaenda kuhamasisha hata vijana wenzetu wanaenda kuwa na mtazamo chanya hata huko vijijini na sehemu mbalimbali, hivyo basi kufanya kilimo biashara na chenye tija cha faida.
Hakika hiki chuo niseme ni kati ya vyuo vizuri sana vya kilimo. Ni Niwakaribishe pia wadau wengine wa sekta ya kilimo kuja kutembelea hiki chuo na kujionea mengi. Kwa kweli kuna mengi sana ya kujifunza kwenye hiki chuo. Hapa jinsi unavyoona ili zao la karoti yote ni elimu ambayo tumeipatia hapa hapa MATI UYOLE na tumeifanya sisi wenyewe hapa hapa MATI UYOLE. Malengo yangu makubwa ni kwenda kuinua vijana wengine huko mtaani ambao wana ari ya kufanya kilimo na hawajapata nafasi hii. Lakini pia ni kutoa elimu kwa wale ambao nitakuwa nakifanya nao kazi mashambani, kwa sababu ukiwa na shamba kubwa huwezi ukafanya kazi zote mwenyewe. Ni kwenda kugawa hii elimu niliyopata hapa, huu mkate niliopata hapa wa elimu ya kilimo, ni kwenda na kushare na vijana wenzangu huko mtaani na kuonesha kwamba kweli kilimo kinalipa na kina tija ukikifanya tu kwa njia iliyo sahihi na njia iliyo bora. Kwa hiyo ni kikubwa, lakini pia nitaenda kupambana na kutimiza ahadi ambayo tumeinuia ya kuilisha Tanzania, kuilisha Afrika na kuilisha dunia. Kwa kweli hili swala limezungumzwa sana na Mheshimiwa Waziri Bashe, limezungumzwa sana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, na tunaenda kulitekeleza. Kwa hiyo ari yangu kubwa ni kwenda kutekeleza yale yote yaliyokusudiwa kwenye huu mradi wa BBT na yale yote yaliyokusudiwa kwenye ajenda 1030 na yale yote yaliyokusudiwa kwenye kuinua vijana kwenye sekta hii ya kilimo.
Nashukuru serikali imeniona, yalipotoka yale majina nikawepo kati ya watu 812. Tulituma maombi, baadaye wakachambua, yakatoka majina kwa njia ya mtandao, kila mtu akajionea jina lake. Toka nilifika nilikuwa na utaalamu kidogo, lakini nawashukuru wakufunzi wa MATI UYOLE wamenizidishia mara mbili au mara tatu ya ule utaalamu ambao nilikuwa nao. Nimefika hapa nimekutana na wakufunzi wabobezi, walimu ambao wanaipenda kazi yao, wamenizidishia zaidi ya pale nilipokuwa napo, wamenipiga hatua. Zao la alizeti nilikuwa najua ile kulima kienyeji, japo nilikuwa na utaalamu, lakini kama nilivyokuambia sio kivile, nilikuwa nalima kienyeji, lakini nilivyofika hapa MATI UYOLE nimefanya ile kwa vitendo, kwa sababu sijawahi kulilima ili zao la alizeti, lakini MATI UYOLE nimefanya kwa vitendo, nimejionea kuanzia land preparation hadi hatua ya kuotesha mbegu. Zao la alizeti nina mpango wa kwenda kulilima ili kutatua changamoto ya mafuta, changamoto ya chakula cha wanyama, changamoto ya kutatua ajira mtaani.
Haya maharage kweli mimi kule nilikotokea Katavi nilikuwa nalima maharage, lakini sio kitaalamu kama hapa. Nilikuwa nalima tu kwa njia ya holela ya kumwaga tu, yani unachukua maharage mengi kwenye debe zima mpaka debe mbili kwa eka moja mpaka tatu. Unamwaga tu kwa kumwaga mwaga tu hiyo, afu baadaye unayachanganya kwenye udongo yanaota. Lakini nilipobahatika kuja kufika hapa, kumbe nikaona nilikuwa napoteza mbegu nyingine nyingi sana. Hapa nimefaidika na kuelewa kilimo cha kisasa cha kitaalamu zaidi kwenye haya maharage, kwa sababu natumia vipimo, sipotezi mbegu nyingi sana. Naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, pamoja na hivyo kutuleta huku. Na ushukuru sana uongozi wa chuo wa hapa kwamba uko vizuri. Kwanza umetulea, wako vizuri, masomo yako vizuri, hata wao wenyewe wana ushirikiano wa kutosha, mpaka sisi wametupa elimu mbalimbali, kwa sababu tumeelewa aina nyingi sana ya utaalamu kuhusu kilimo.
Kwa vijana hawa sasa watakuwa mabilionea wakubwa katika kilimo. Kwa sisi tunahamasisha vijana wengine ambao hawajaona fursa katika kilimo hii kwamba watambue kwamba hii programu ya BBT kwa maana ya Jenga Kesho Iliyo Bora, vijana wengine waombe na kuja kujiunga katika hii programu ambayo tumeona kwamba Mheshimiwa Rais ana nia nzuri sana ya kuwakomboa vijana kutoka katika umaskini na kuwa mabilionea. Napenda pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe kwa kuweza kuwaona vijana hawa. Kwa vijana, mimi nawasihi njoni mwekeze katika kilimo, mje muungane na vijana wengine. Hii programu ya BBT itawatoa kimasomaso muondokane na umaskini, maana utajiri uko huku kwenye kilimo biashara. Lakini pia mshukuru uongozi wa Chuo cha Kilimo Uyole ukiongozwa na Daktari Sebastian Mosha. Lakini pia niwashukuru vijana wa BBT. Tunasikia katika vyuo vingine kwamba wengine wamedrop out. Lakini sisi vijana wote walioripoti bado wote wapo kwa uvumilivu wao na kwa jinsi wanavyojifunza, na kwa kweli wamekuwa ni wataalamu. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba hii elimu walioipata vijana hawa kwa kweli wataitumia kikamilifu na watakuwa mabilionea.
Tukishatoka hapa tunaenda kuonyesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Rais pamoja na Waziri Bashe tunawashukuru sana kwa hii programu walioitoa, na naomba isiishie hapa, iendelee. Na naamini yani kwa wanafunzi tulioko hapa au walioko kwenye vyuo mbalimbali hapa Tanzania ni kwamba na tunaamini hatutamwangusha kwa vyovyote vile atakavyotuelekeza sisi, tutakuwa tuko pamoja naye, kuambatana naye, na tutafanya kazi kama tulivyojifunza, na tutakuwa na experience kubwa kupitia mazao, na tutaenda kufanya kile kitu ambacho ni sahihi. Yani asiwaze kwamba tutamwangusha, hatutamwangusha kwa lolote. Tuko vizuri sana, tumeiva.
Kiukweli huu muda kwa sababu ni serikali wametupangia, naweza kusema mimi kwa binafsi na wenzangu naona unatutosha, lakini pia wakituambia tuendelee, tunaweza kuendelea kwa sababu tunaenda kujifunza mengi zaidi. Hata wakisema watuongezee tuende hata miaka miwili, pia tunaenda kujifunza vipana zaidi, lakini pia haya tuliyoyapata yanatutosha.
Niombe tu serikali endelee kutenga bajeti kwa ajili ya vijana zaidi ili kupunguza tatizo la ajira. Kwa hayo machache niseme tu ni Watanzania, fursa iliyopo ni kwa wote. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni Chuo cha Kilimo, mje tuwape mbinu bora zinazohusiana na kilimo.
Huu mradi uwe endelevu, lakini pia uguse na watu wa hali ya chini kabisa, ili sote tuweze kupata hii fursa na tuweze kuendeleza kilimo chetu. Na uhakika mpaka kufikia mwaka 2030, mimi naamini hiyo 10% katika kilimo tunaweza tukaifikia kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu nimeshaona kwamba kwa sisi tuliokuja huku kweli naona ni rahisi kuweza kuifikia ile 10% kama agenda inavyosema, 10% katika sekta ya kilimo.
Kwa sababu awali nilikuwa niko katika sekta ya magari, sikuwahi kufikiria kama kilimo kinaweza kanisaidia mpaka hapa nilipofika. Baada ya kupata habari kwamba Mheshimiwa Rais ameanzisha programu ya BBT, Building Better Tomorrow, niliona ni wakati rasmi wa mimi kijana kujipambania na kutafuta nafasi hiyo. Mwanzoni nilikuwa sijui kama kilimo kinaweza kikawa biashara. Nilikuwa sijui kushika jembe. Sasa hizi mimi nashika jembe kweli kweli. Nilikuwa sijui kuangalia mazao yanahitaji nini, sijui kupanda, sijui kuangalia space. Nilikuwa sijui kutumia viuatilifu, sijui kutumia madawa. Lakini sasa hivi nimeiva, niko vizuri. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hichi alichonitendea mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru sana, naishukuru sana serikali yangu pia. Kama ikiwezekana, naiomba serikali iweze kuwekeza kwa vijana, ili vijana tuangalie kwamba kilimo hiki kinaweza kikatutoa katika maisha. Kilimo biashara inawezekana kama vijana tukiamua. Saizi hapa almost tunaelekea miezi 4, tuko vizuri. Tuko vizuri kweli kweli na hatuwezi kumwangusha mama. Tupo vizuri, hatuwezi kumwangusha waziri wetu Bashe. Tunamhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais kwamba vijana tupo ngangari hapa kilimo kwa kwenda mbele. Mikono na miguu yote tuko imara. Hapa ni kupambana kilimo kiendelee. Mama ongera, Mheshimiwa Bashe ongera. Vijana tupo Mati Uyole, tunapiga kazi hapa, kazi iendelee.
Chuo kimepata manufaa ya kujulikana zaidi na wadau mbalimbali ambao wanajihusisha na mnyororo mzima wa thamani katika mazao ya kilimo. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili, kuwekeza katika sekta ya kilimo kupitia kwa waziri wetu Mheshimiwa Bashe, Katibu Mkuu, vile vile pia idara yetu ya mafunzo na wadau wengine wote ambao wamehusika katika kutengeneza mradi huu. Nipende kuwashukuru, na sisi kama watekelezaji wa programu hii tunashukuru na tunaendelea kutekeleza kama jinsi ambavyo programu inavyotutaka.
BBT Kilimo Biashara. Asante Mama Samia, vijana tuko site, kazi inaendelea.